Mtoe mwanamke aliongea ndani.
Hakuna mwanamke humu.
Wewe. Wewe. We nani?
Nisaidie kaka, kuna mtu anikimbiza huko nyuma, nisaidie huko nyuma huko.
Nani? Wewe. Wewe.
Nisaidie kakangu, nisaidie. Ataniua mimi kakangu, ataniua, nisaidie, ataniua.
Atakuua nani?
Dola?
Ataniua kakangu, ataniua, nisaidie kwanza, nitakuelekeza baadaye.
Oya.
Eti kuna mwanamke humu?
Nisaidie kwanza, nisaidie mimi please, nakuomba nisaidie kwanza tafadhali.
Hayupo. We nani?
Nisaidie, nisaidie kwanza, nitakuelekeza, nisaidie kwanza. Nisaidie.
Subiri hapo. Ha, nimemwacha hapa.
Asa yupo wapi?
Nifuate huko. We mdada we.
Yule pale.
Yuko wapi? Ah. Haya. Aha. Haya, jielezee.
Ulikuwa wapi?
Kakangu nisaidie tu. Mimi kwa sipajui, nimetokea huko Kigoma. Yaani alinileta huku kwa ajili ya kazi, lakini hata simuelewi.
Sasa kwa nini akukimbize usiku?
Mimi nimemkimbia tu kwa sababu simuelewi. Mimi mtoto wa kike.
Basi nisikilize sasa. Yaani wewe ulikuwa unakimbia, ulikuwa unakwenda wapi? Saa hizi usiku mtoto wa kike kama wewe, hivi ulivyovaa ulikuwa unakwenda wapi?
Sijui maana yake yeye ndo mimi simuelewi. Yeye ndo, yaani yeye ndo. Nieleweni jamani.
Yaani yeye ndo amefanyaje yani?
Yaani yeye ndo amenifanya nikawa hivi, ndo maana nikamkimbia.
Aha.
Alianzisha mambo yake mimi siyaelewi.
Mambo gani? Yaani wewe ni nani? Yaani wewe ni nani? Wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea Kigoma kakaangu, nimekuja kufanya kazi tu huku.
Mbona changanya? Kwa hiyo ni nani sasa kwako?
Yule ni kama ameleta mimi kufanya kazi kakaangu. Huku Dar es Salaam mimi sina yoyote.
Asa sawa, haya, saa hizi ulikuwa unakimbia, ulikuwa unakimbilia wapi?
Mimi sipajui.
Au pajui unapokimbilia?
Ndiyo.
Wewe una ndugu huku?
Hapana.
Kwa hiyo umesema kwenu Kigoma. Haya saa hizi haya ungekuwa unakimbia sasa haya. Uko Kigoma ungefika fikaje Kigoma saa hizi?
Nilikuwa namkimbia tu kakaangu, naomba unielewe.
Asa sikiliza. Nitakachoweza kukusaidia au tunachoweza kukusaidia ni kitu kimoja. Sawa? Tukisema tukuruhusu utoke saa hizi, yule jamaa anaweza akakukamata, atakupiga vibaya mno, atakuumiza. Sawa? Sasa utalala hapa, alafu kesho asubuhi tutakukatia tiketi uende kwenu Kigoma.
Hamna shida kakaangu, nitashukuru.
Au wewe unaonaje Stavo? Si fresh?
Fresh.
Kwa sababu yani haya, twende huko. Wewe Stavo.
Oya.
Vipi? Njoo. Wapi?
Mimi nachomoka zangu.
Sasa utachomokaje wakati unaona tuna mgeni? Inabidi umfuatie chakula basi.
Wewe una uhakika ajala?
Itakuwa hivyo. Wewe si unaona mishemishe alizopitia lakini.
Chips.
Poa.
Aiwa.
Yaani Dollar mbona ananichukulia poa? Yaani mwanamke kamuona leo leo tu, leo leo kamsaidia na kamuingiza na ndani. Mimi siwezi kukubali. Afu anaonekana kabisa anampenda, yani ile misingi yake kabisa unamuona kabisa mshikaji kama timing zake tu avushe. Siwezi kukubali vitu vya kijinga jinga kama hivi afanye. Siku moja mwanamke umuingize ndani siku moja. Ah, Dollar kiboko.
Yeah. I wake up, I go ball, I go hard with my dogs, bet it all. What's the call? Need a 10, never fall. Polo socks, polo drawers, keep it 10. Beat the odds, hit my line. What you want? I pick up, yeah. It all. Love when the celly gon' ring. I'm putting on my team. Money come flowing, no sink. Spring, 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 spring. Double cup, cup my drink. Love my little baby, no leak. I be counting money, no sheet. I get to it up in my sleep. Shorty's how chain when the money came. Money bang him, get money back. Need a money counter for the money, ayy. No, I need you here, so don't you run away. Mathematics, act like a nerd. I be counting 30 by the third. Drop top doors go vert. SRT go skirt. Lately like a bourbon seeing. I handle the business, then I get love in Europe even.
Dola.
Ball so hard I used to play. I'm never giving up.
Dola.
Do roll like a semi-truck.
Dola.
Say what I'm saying.
Vipi?
Kwa akili yako muone umsaidie huyu mwanamke na umuingiza ndani.
Asa unaongea nini? Si tumeshakubaliana?
Mimi akili hainipi bro. Siku moja tu umemwona mwanamke afu unamuingiza ndani.
Stavo, unaongea nini? Hivi kwa situation aliyokuwa nayo huyo mwanamke, unaona ni sawa tukaacha kumsaidia? Fikiria kabla ya kuongea. Amekuja anakimbizwa mkuku mkuku. Unategemea ingekuwaje? Unategemea sasa haya tumwache aondoke. Akienda akipata madhara, wewe utajisikia vizuri wewe? Jamii itakuonaje kwamba mtu amekuja kuomba msaada alafu umeshindwa kumsaidia? Ameuawa. Unaona hivyo ndo sawa kweli?
Brother, unajua wewe sio mtu wa kwanza wala wa pili kutokea na matukio kama haya. Yupo mzee mmoja hivi hivi alifiwa na mtu ndani. Yupo mdogo wangu mwingine tena Mwangi amefiwa na mtu ndani hivi ninavyozungumza naye yuko polisi.
Sasa hapo unatia mikosi, yani hapo ni kama unaomba dua baya. Kwa nini usifikirie vitu vizuri? Hivi kwa nini, ngoja nikuulize swali. Kwa nini tu usisubiri, sawa, pakuche, mimi nikamkatie tiketi aondoke nyumbani kwao Kigoma? Kwa nini usisubiri?
Mimi natamani sionekane nina roho mbaya na kuunga mkono, lakini huyu mwanamke simuamini kabisa.
Oya, vipi?
Fresh. Hakuna mwanamke kaingia humu ndani?
Mwanamke?
Eh.
Dola? Oya. Eti kuna mwanamke humu?
Hayupo.
Oya, hamna mwanamke humu.
Bro, atakuwa kaingia humu ndani kwa sababu mimi nilikuwa namkimbiza, ujue kaishia hapa. Atakuwa kaingia humu ndani. Atakuwa kaingia ndani humo.
Sikiza, M. Umu ndani tunaishi wanaume tu, hakuna masuala ya wanawake. Kwani mwanamke kafanyaje?
Sasa wewe hutaki kujua mimi nataka nikamfanye nini? Wewe kama yuko ndani mtoe, mimi nitajua mwenyewe nitamfanya nini.
Sikiza mwanangu, hamna mwanamke. Cheza.
Bro, kama vipi niingie humo ndani?
Cheza mwanangu, hamna mwanamke.
Sasa wewe hapo wewe ndo utakuwa na matatizo. Nisikilize nikwambie. Hapo wewe ndo unaonekana una matatizo. Tulia. Sawa? Tula. Tula mdogo wangu. Tula. Alafu kesho asubuhi mimi naenda kumkatia tiketi, anaondoka nyumbani kwao. Alafu hakuna kitu chochote kitakachotokea. Lakini mimi siwezi kuridhia, unasikia? Mimi siwezi kuridhia atoke humu ndani alafu aende akapate madhara. Mimi nitaonekana mjinga, nitaonekana sina akili.
Yaani kwa kumtazama tu simwamini. Kuwa makini ndugu yangu.
Basi fresh, nimekuelewa. Fresh.
Kuwa makini.
Poa.